Kinara wa Azimio Raila Odinga amesema kwamba kamwe hatositisha maandamano aliyoyapanga Jumatatu na hata Alhamisi, akisema kwamba ni nafasi ya raia kutumia mamlaka yao moja kwa moja ambayo yapo katika katiba.
Odinga vilevile amekashifu serikali kwa nia ya kutaka kubinafsisha mali ya serikali pasi na uhusisho wa bunge.
Huyu hapa Ibrahim Karanja akiarifu zaidi.
Huku joto la maandamano ya wiki ijayo likiziweka pande za Azimio na Kenya Kwanza kwenye tofauti kali za kisiasa, vinara wa kisiasa nchini walikuwa kwenye maeneo ya Kisii walipozicharaza ngoma zao. Kinara wa Azimio Raila Odinga alikuwa kijijini Keumbu, Nyaribari Chache, alipoendeleza msimamo wake mkali.
Mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko chini ya mkono ya wananchi wa Kenya. Wanaweza kutumia hiyo mamlaka moja kwa moja au kupitia kwa wale viongozi ambao wamechagua, sivyo? Hiyo ndio halali, kwa sababu tunasema kila Mkenya ana haki ya kukutana, ana haki ya kuandamana, ana haki vile vile ya kutembea. Ndio sababu tunasema Jumatatu Wakenya yote wajitokeze wafanye maandamano. Mko tayari?
Aidha, Odinga angali akisisitiza matakwa yake kutoka kwa serikali, huku gharama ya juu ya maisha ikiwa miongoni mwao.
Shida ilikuwa yao kwa sababu walitoa ile subsidy ambayo Uhuru alikuwa ameweka.
Wengi ambao wamenawiri na wameishi vizuri, yeye ndiyo msingi. Kama hii devolution mna enjoy hapa Kenya mzima, yeye ndiyo baba wa devolution.
Uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 pamoja na kuajiriwa kwa makamishna wapya wa IEBC bado zikisalia kwenye orodha ya matakwa ya Odinga, akitaka sava za uchaguzi zifunguliwe huku shughuli ya kuwasaka makamishna wapya wa IEBC zisitishwe.
Kama wewe ulishinda, fungua sava. Kuna ubaya gani? Sava ndio msema kweli, ukweli yote iko ndani ya sava. Fungua tuangalie. Hawezi kufungua, anakataa.
Katika serikali ya Kenya Kwanza, watu 123 wamechukua nafasi za mawaziri, makatibu katika wizara na makatibu waandamizi. Odinga amesema kuwa uteuzi wa Ruto ni wa kikabila. Aidha, suala la kuiondoa bunge kwenye shughuli ya kubinafsisha baadhi ya mali ya serikali likimkera baba.
Wengine wanataka kuuza mashirika ya serikali bila kupitia kwa bunge. Wanataka kuuza mashirika ya serikali na makampuni ya serikali kwa watu yao wao wenyewe. Tumesema la.
Odinga aliyasema haya kwenye mazishi ya Rispa Ontegi, mamake aliyekuwa mwenyekiti wa ODM tawi la Kisii, Jackson Ontegi. Ibrahim Karanja, NTV.